Hello guys, welcome to yet another beautiful episode at Trend 360 with Viku. Guys, manze, wengi wenu mmekuwa mkiwatch na msubscribe. Manze, msikuwe na hiyo roho. Are you guys the enemies of progress ama nini? Anyway, I'm joking guys. Leo nimewaletea luku pia. My thrift shop is now open guys. You can order kama ni viatu, casual wears, kama ni sporty wears, everything guys, depending on your taste. Before jumping into today's video guys, I want you to subscribe. Yeah, call or WhatsApp that number. We have our official WhatsApp group guys. So DM that number and let's jump into today's video.
Excuse me. Excuse me. Beautiful girl, niaje?
Poa.
Hii nakwambia masaa lecturer amesema tuinue mkono juu tuchague class rep.
Ehe.
Alafu kainua wa kwanza ilikuwa tano.
Mm.
Nisaidie namba yako.
Oh.
Msichana mrembo.
Sawa. Hadi umenisaidia. Kesho niko na class 7 na nilikuwa natafuta place ya kulala.
Eh.
Naweza lala kwako?
Alafu amkie.
Niamkie class? Mm.
Haina shida, lakini hata sijajua hata jina yako.
Oh, mimi naitwa Shani.
Shan. Haina shida, sitaende basi.
Eh.
Lakini sasa naishi hapa kwa hostel ya hii Menengai.
Hostel hapa.
Eh.
Nimepiga luku hivi. Una expect mimi nikae hostel?
Eh, si ndio? Eh.
Mimi. Tafuta nyumba nitafute.
Tafuta nyumba nikutafute.
Eh.
Tunaweza wapiga exile ni watu wa sita peke yake.
Ah ah.
Eh. Bibi pia unaniangusha. Unapata aje retake kwa common unit pia wewe?
Ai.
Watoto watatumia akili ya nani?
Acha tuwatumie yako.
Ah, wewe pia. Acha next time mtakuwa kwa formation ya maboys na utaipata retake kwa hii shule.
Ni sawa basi mpenzi. Anyway, Saje tumedate for one month. Si hata leo nipeleke kwako.
Nikupeleke kwangu.
Eh.
Ah, sasa chacha nikuintroduce leo kunipeleke kwangu basi at least ndio ujue.
Unaenda wapi? Si main gate iko huku.
Ah, oh, sijui kwambia. Naishingi hostel.
Unaishi hostel. Umekuwa ukiniwestia time mwezi mzima unakaa hostel. Mbona hujaniambia?
Ah, nilikuwa naogopa unaweza ni judge.
Nisha judge, wewe endelea tu kuogopa, hata usiwahi sema hivyo mbele ya watu. Cheki, tafuta kwako kwanza. Hizi ni gani unanifanyia?
Yes. The next time napata dem sasa nitamwambia nakaa kwangu. Fika final destination.
Excuse me? Hostel.
Eh, ni hostel.
Kwani unakaa hostel?
Eh.
Sasa kwa gani unakaa kwako surely?
This is where I call home.
Hostel. Oh.
Makosa si yangu bi.
Hey, makosa ni yako. Unaleta msichana kama huyo hostel.
Eh.
Mtoto young.
Kwani unakaa wapi?
Mimi nakaa ndani ina single room maisonette posh.
Hadi sasa ni late, acha tu niende na wewe.
Twende twende.
Ah, wewe bye.
Eh, ni late na ni 6. Haki ya nani ile siku nitapata kwangu wallahi. Bible red hivi utanitambua. Halo, ni delivery guy. Ah, ukifika kwa hiyo gate ya black unipigie simu. Okay. Sasa hii niko na kwangu. Sasa acha sasa nianze kudeal na wale wasichana ambao wakati sikuwa na keja niliteseka. Nianze kudeal na wao mmoja mmoja Shan. Oh, Shan ulienda ushago. Ah, okay, sasa acha nijaribu Cynthia. Ki Cynthia sasa hii niko na kwangu. Oh, utaki story zangu? Oh, utamekata acha nipige fei. Kutoka hostel sasa niko na kwangu. Ah, oh, ni boy wako anaongea? Ah, hata usimwambie nilipiga. Eish, simu ya 17 na oda wasichana wapatikani. Ai, acha nichukue sheria mkononi. Ah, piga simu. Halo?
Halo, ni mse wa delivery, nimekuletea mkombero. Niko hapa kwa hii gate ya black.
Ah, sasa niko mafutani.
Guy, unajua mimi nataka nikimbia haraka haraka.
We, si nimependa kazi yako.
Mimi
Unaweza lima. We, sasa nilikuwa nataka nikuwekee.
nataka kuenda. Okay.
He, akutumange kila siku. Utakunywa energy drink. Hiyo kazi umefanya si kidogo.
Sawa sawa. Asante.
Hebu angalia kama imeingia. He, nimeshukuru.
Umeka sasa.
Imefika?
Eh, imefika.
He, si nimeshukuru.
Sasa ubaki poa.
Eh, alafu utakuja lini tena kujia? Naweza lipa advance.
Si utaongea tu naye. Sasa utaongea naye nikuje.
Sawa sawa.
Haya, imagine amenilipa. Eh? Sasa nitume place nyingine tena. Eh.
Amekupatia pesa ngapi?
Imagine amenitumia hadi ya energy drink. Si unaona?
Amekufanyia nini?
Exodus. Exodus.
Eh?
Yaani umekuja ukaingilia kazi yangu.
Exodus, kaa hapa chini.
Ha?
Kaa tu chini, kaa tu chini.
Wewe ndio siku hizi unachukua rent kwa hii plot.
Ni nini unataka wewe?
Ha?
No, ni nini?
Si inafaa kuwa kazi yangu ya kuchukua rent.
Umetoka wapi na watoto?
Ha?
Umetoka wapi na watoto?
Sasa mtoto wa ile nyumba ile ingine. Wewe enda kwenu.
Ulikuwa ukifanya nao nini? Nini unapiga nduru?
Ha? Sipigi nduru si.
Hebu inama chini by the way. Ai, si iname chini.
Si ni mimi ndo nafaa nikuange nachukua rent.
Sasa si ilikushinda?
Exodus. Kazi yangu unakuja kuingilia kazi yangu aje kusema tu kweli.
Nani?
Ha? Si wewe. Wewe mbona unatuma unachukua rent? Hauna ethics.
So wewe ndio mdosi ama wewe?
No, kuchukua rent lazima kuwe na ethics, my friend.
Fanya hivi Exodus, bado kuna kazi mingi nataka tufanye kuja. I can see that you're fit for this job.
Chap chap.
Yeah, you're very chap.
Yes. Very efficient.
Ulikuwa unataka aje? Si nadhani ulishatoka umeenda.
Resign.
No, enda tu kae kwa nyumba. Ni sawa. Enda tu kae kwa nyumba. Ama bado unataka kunisumbua?
Si unitume pengine basi nikachukua rent.
Biko soko dhi.
Wapi?
Ha?
O unataka kwenda kushika shika? Si ndio?
Biko soko dhi.
Ah ah. Sijasema hivyo.
Biko soko dhi.
Ma the yote.
Dhi.
Fanya hivi, enda ukae kwa nyumba na kuja. Kazi yangu uache kuingililia, umesikia?
Kuwa hata Kuwa na ethics.
Exodus kuja hapa.
Huwezi chukua
Wewe, enda piga kelele kwa ni nini unataka hapa? Hebu toka hapa. Wewe. Fanya hivyo. Hii ni maneno yangu na wewe.
Okay.
Na maneno mingi sitaki kwa hii plot, umesikia? Hata kama unashikwa na number one, number two asikushike sana.
Sawa, sawa, sawa.
Unasikia? Usiniharibie kazi na umaintain.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ukihitaji anything, maneno ya energy drink wachana nayo.
Sawa sawa.
Kuwa na standards. Umesikia?
Sawa sawa.
Sasa energy drink inakusaidia aje?
Ngoja.
Si umwambie hata wakubuyie nini? Sasa nguvu ya kudu ya kupati amekupea pesa ngapi kwanza?
350.
Sasa 350. Hebu fanya hivi toka, mimi sipendangi watu cheap. Ah.
Biashara imekuwa mbaya.
Imekuwa baya kabisa. Unajua ni njaa. Ngwale. But hatuwezi kufa njaa.
Hatuwezi.
Bitch, but I have my money.
Sasa nikuulize. Wale ni kina nani kwa biashara yetu?
Oh my goodness.
We gotta do something.
Gotta do it.
Gotta do something. We gotta do something. Twende nalo. Yes. Kwa nini mko kwa spot yetu?
I wonder.
I go by the name Black Beauty.
Cutie.
And this is our spot.
And we are the
iconic Mariahs. Kwa nini mko kwa spot yetu? Huyu ndio chaser And we will chase you away.
Na huyu ndio muzika. Baya sana.
Tokeni hapa.
Nitoke huko kuote Busia mkuje mnisukume hapa.
This is our spot.
Bwana ngoni nitakupiganga ngumi mimi sichesangi na wasichana huko.
Mimi nimetoka Masako, kwanza wewe kwa Masako, mkoja hapa mnihangaishe. Nikuima na yembe yewe wewe.
Aja.
We are the Wakamba from Masako.
Haya. Potential customer. Excuse me. Kuja, daddy, come to mommy.
Niko na kinyote, unataka pop, unataka effect, unataka kani.
Umeingia live TikTok, Facebook, iko sawa? Yes, kwa wale mnanitizama, kwa majina anaitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira. Ah, sorry. Nilitoka mazingira, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. Leo hii niko hapa Koinange Street nikiangalia vile wananchi mnapata huduma gatuzi la Nairobi. Pale ni kina nani? Naona kikundi wanapiga kelele pale. Kelele ni ya nini town?
Wewe ndio nani?
Wewe, Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria.
Leke. Can you be serious? Tuendelee na kazi.
Wewe, unajua mimi nani naongelesha hapa, madam? Wewe mnajua mnaongea na nani?
Kwani wewe ni nani?
Hii ni serikali. Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi.
Ushirikina. Hata sisi tuko ushirikina. Tunafanya kazi ya kushirikisha.
Hapana, mnafanya nini Koinange Street sasa hii usiku?
Si tuko kazi.
Maduka ishafunga.
Tuko kazi. Neke tuko kazi.
Maduka isha.
Tuko kazi.
Officer, hao watu wekwe ndani.
Wanatu
Beba, beba, beba mweke kwa gari. Beba, beba mweke kwa gari. Beba. We, natoroka kwenda wapi? We, shika hiyo mwanaume kwanza ndio akona. We, weka ndani eh. Huyu acha mimi nitaleta huyu. Peleka hao wengine ndani mweke kwa central naleta.
Mbona mimi unanipeleka? Ubira kamiwa Thiong'o. Kamiwa Thiong'o unanipeleka wapi? Neke.
Wewe si umesema we, hebu zima hiyo kamera kwanza.
Kuna vile
Kwani mnachukua marafiki zangu?
Ule mwanaume ameenda wapi? Huyu kwanza ndiye anasumbua. Uko wapi?
Nimebeba marafiki zangu na nimetoka tu huko Busia, nimekuja hapa Nairobi Koinange nikidhania ni street ni usanga tu vitu zangu pole pole. Ona kiatu imetokana, kila kitu yangu imetokana. Ona hata nywele nilikuwa nimeshuka wote wamepepa. Rada yanyu ni gani? Excuse.
Ah, ni aje? Poa poa. Ndio umetoka kuona speed. Speed ni wewe. Wewe si tusiweko fiti wewe.
Niongezee tu 2mbili bana buda.
Buda, yeye imetosha.
Niongezee do yangu ya, niongezee do yangu.
Unapima hapa hivi. Unapima mafala nyinyi.
Rada ni gani? Rada ni gani?
Ona watu wa speed hapa hivi.
Wapi ni mse wa gas, huyu ni mse wa gas.
Na ni mtu wa gas.
Eh.
Oh.
Wasi wafala kwa ni mafala ni maspeed bana ni mafala sasa kuna speed.
Unapeleka mtu kwa na speed na ulipwi.
Unapata dido bana, mwizie wewe, mwizie.
Huu ni fala, toka hapa wewe. Na ulipwi.
Thank you so much for watching till the end. Make sure you like, share, comment, and subscribe. Bye guys. Mwah.